Yes, ni wananchi katika kiwango bora sana. Ni wananchi wamethibitisha ni kwa nini walistahili kwenda kucheza hatua ya robo fainali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Wananchi wamewauliza maswali magumu sana Al Ahly katika uwanja wao wa nyumbani Cairo International Stadium, uwanja ambao waliamini waliweza wakafanya makubwa kwa kumfunga Young Africans zaidi ya magoli mawili na kwenda juu. Lakini wananchi wameingia na mpango tofauti na michuano ambayo walikuwa wakicheza kwenye hatua makundi ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, ikiwa tayari timu zote mbili zilishafuzu. Kwa hiyo pressure haikuwa kubwa sana, pressure ilikuwa ni kutafuta nani aweze kuongoza. Al Ahly wamekataa kushushwa kileleni na Young Africans, huku Young Africans wakishindwa kumshusha Al Ahly kileleni kwenye kundi. Ni rasmi sasa wananchi wanakwenda hatua ya robo fainali kusubiria draw itakavyopangwa, wajue wanaanzia na nani kwenye uwanja wa nyumbani wa Benjamin Mkapa. Baada ya hapo watakwenda kumaliza ugenini. Haisivyo bahati ni kwamba katika kiwango ambacho Young Africans wamekionyesha siku ya leo, ni dhahiri kahiri ya kwamba iwapo watapangwa na timu yoyote ambayo haijajipanga vilivyo, tunaweza tukawakuta wananchi wako hatua ya robo fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika mapema na iwezekanavyo. Pacome Zouzoua, Pacome Zouzoua, Pacome Zouzoua, nimemwita jina lake mara tatu. Jamaa ni mchezaji hatari sana. Jamaa ni mchezaji ambaye akiamua kutafuta matokeo basi anaweza kuyapata siku ya leo. Ni kama tu hakutaka kucheza kwenye kiwango kikubwa kwa sababu tayari kuna kuepuka injuries. Tumeshuhudia Khalid Aucho akipata majeruhi kwenye kipindi cha pili na kutolewa. Kwa hiyo basi ni wachezaji ambao mchezo uliopita dhidi ya Stella Belouizdad walicheza wakiwa na injury. Leo hawakuwa kwenye fomu yao 100% kwa sababu hawakuwa 100 fit, kitu ambacho kimewafanya waweze kucheza katika low temper, low pressure ili waweze kutuliza majeraha yao ambayo yanaweza kuwafanya wakakosa michezo ya mbeleni. Kumbuka wakitoka hapo wanarejea kwenye mbilinge mbilinge za ligi kuu ya NBC. Baada ya hapo draw itakapochezeshwa mwezi Machi huu huu, basi watajua wanacheza na nani kwenye hatua ya robo finali. Miguel Gamondi ameamua kutumia mchezo huo kama sehemu tu ya kuweka wachezaji wengine fiti. Tunaendelea kumshuhudia Joseph Guede akiwa katika kiwango bora sana, licha kuwa leo hii hajafanikiwa kufunga, lakini anazidi kuthibitisha ni kwa nini yeye anastahili kucheza namba 9 na namba 9 inachezwa vipi. Ameattempt baadhi ya nafasi nje, lakini pia anaweza kuondoka na 1v1, one against one. Ni mchezaji mzuri na anaweza kutengeneza nafasi zaidi. Tumemshuhudia pia Stephen Aziz hakuwa na mchezo bora sana kwa siku ya leo, lakini yote kwa yote wananchi wametoa asilimia zaidi ya 70 ya kile ambacho walistahili kutoa, kwa sababu sio mchezo ambao ulikuwa ni wa maamuzi. Tayari timu zote zilishafuzu kwenda hatua ya robo finali, kwa hiyo walikuwa wanacheza kukamilisha ratiba, lakini pia kuwaburudisha na kuwapa raha mashabiki zao na wanachama wao. Ahly wametetea vyema na wametumia vyema uwanja wa nyumbani, wamepata ushindi wa goli 1-0. Young Africans wakipoteza mechi ambayo walistahili kupata ushindi ili waweze kuongoza kundi. Lakini sio mbaya so far, kwa sababu kikubwa walikuwa wanahitaji kuqualify. Kama ingekuwa ni mechi ya maamuzi, basi wananchi wangerejea Tanzania wakiwa vichwa chini, lakini bado wanarejea wakiwa wamefanya kitu kikubwa. Mechi imetamatika, bado wanaenda kusonga mbele kwenye hatua ya robo finali ya Ligi ya Mabingwa Afrika kukutana na mpinzani atakayekuja. Miguel Gamondi, Young Africans wanakwenda kucheza hatua ya nusu fainali kwa aina ya uchezaji wa Miguel Gamondi. Ni kocha ambaye haruhusu wachezaji wake kuweza kupoteza muda. Ni kocha ambaye haruhusu timu yake kupark bus. Timu nyingi zikienda Cairo International Stadium zimekuwa zikipark bus kwa maana ya kuhakikisha kwamba hawataki kuwaruhusu sana kupishana na wachezaji wa Al Ahly kwa sababu kuepuka kufungwa goli nyingi. Lakini Young Africans wametunisha msuli na wameonyesha msuli wao kwenye mashindano haya ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Kumbuka walikuwa wanacheza na watu ambao ni mabingwa watetezi kwenye CAF Champions League wa msimu uliopita, lakini Young Africans pia walikuwa ni CAF Finalist Confederation Cup kwa msimu uliopita wakipoteza kombe kwa aggregate. Kwa hiyo zimekutana timu zote ambazo zilikuwa finali ya makombe ya klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho. Haikuwa timu ambazo unaweza kuzichukulia poa poa. Yanga wameonyesha kile ambacho walistahili kukionyesha, wametoa kile kitu ambacho kilikuwa ni tofauti na uwanja wa Benjamin Mkapa. Benjamin Mkapa alijitoa zaidi kwa sababu ni mchezo ambao walikuwa wanahitaji alama tatu ili kuweza kujiweka kwenye nafasi nzuri ya makundi. Isivyo bahati walitoa sare ya bao 1-1. Leo wamepoteza, lakini pia tayari walisha qualify. Kwa hiyo ni mchezo ambao walikuwa wanacheza basi tu kukamilisha ratiba ya kundi kama ilivyo ili waweze kuendelea na mambo mengine. Kikubwa wananchi to the quarter final of CAF Confederation Cup, wanasubiria nani wanaenda kukutana naye ili waweze kupiga mahesabu makali zaidi ya kwenda kucheza hatua Ya nusu fainali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Kumbuka ya kwamba ukishika nafasi ya pili kwenye kundi unacheza na mshindi wa kwanza, na ukiwa mshindi wa kwanza unacheza na mshindi wa pili. Lakini pia ukiongoza kundi unakuwa na advantage ya kuanzia mchezo wako wa kwanza ugenini na unamalizia nyumbani. Young Africans itabidi waende waanzie nyumbani kwa sababu wamekuwa nafasi ya pili na wanakwenda kumaliza ugenini. Ndivyo ilivyo baada ya michezo ya leo. Young Africans hao kesho tunasubiria kutazama kipute kingine, Simba dhidi ya Jwaneng Galaxy, ambao wamesema wachezaji wa Simba ni wazee, lakini bila kusahau ya kwamba hawajaja kucheza kwa ajili ya kulipa kisasi. Kocha wao akiweka wazi kwamba mbona wakicheza na Young Africans ambao juzi kati tu wamefunga goli 5, sio mechi za kisasi, iweje Jwaneng Galaxy waje wacheze nao Simba mechi.